Kuna watu pale Wizara ya Kilimo kazi yao ni kutoa vibali tu, na ninafikiri hao wote uje wafukuze wote tu pale, hawa they are useless. Kazi zao ni kutoa vibali, ndivyo wamekuwa wakiishi, vibali vya sukari. Bado wako hao watu wale, ukawatoe wahamishie kwingine ambako hawatoagi vibali. Kama kuna vibali vya chanjo za mbwa wakatoe huko. Kila siku ni vibali, na vibali vile ni vya forgery vya ajabu. Wanapewa watu vibali hata wale ambao hawajawahi kusafirisha hata sukari. Halafu wakishapewa wanakwenda kuuza hivyo vibali. Wanapewa wengine wanachama wa CCM, wengine wa vyama vingine. Chukua hichi kibali, naye anakwenda kuuza kwa wale wanao supply. Nafikiri huo mtindo ni mbaya. Waziri, kawatoe wote wale wanaotoaga vibali pale wizarani kwako. Ndani ya siku 3 kawatoe. Wapangie kazi nyingine. Kama walisomea kutoa vibali, watapangiwa kutoa vibali. Mbona viko vibali vingine vya kulima? Haiwezekani. Wamekaa pale, they are so specialized. Na wale ndio special kwa ajili ya kupewa rushwa. Kwa hiyo waziri, nakuachia hiyo kazi. Waziri wa biashara kasimamie hilo. Ninyi maprofesa wa Wizara ya Kilimo na nini mkafanye hiyo kazi. They should get out. Tunataka twende mbele. Mambo ya kudekezana haya tunachelewa.
Daddy, Tom karuka, Jerry karuka. Aya, umekatika.
Oh, very sorry my daughter and my wife. Jamani, mimi sio mchezo mchezo kiasi hicho. Hebu subirini kwanza.
Umerudi.
Si umeona? Naijali sana familia yangu. Nikiwa hapa nalipia luku na mambo mengine. Yani ni very fantastic. Asante sana Sim Banking.